Shoga yangu. Sisi nikwambie,
Niambie shoga yangu.
nakwambia napita pita zangu maeneo nimekutana na mkaka. Nakwambia sijui ni mzungu yule, mkaka mweupe. Alishobokea. Mambo dada. Nikamwambia poa. Basi unajua mimi nilivyokuwa na mashauzi.
Ndiyo, kama nakuona mwenyewe.
Nikasema bwana hebu achana. Hamna si nini nini, njoo bwana nikwambie si. Nikamwambia bwana niache niende. Nikasema basi sawa. Basi chukua simu tutawasiliana.
Shoga yangu.
Ndio hivyo bwana, kwa kanigea simu kila kitu.
Na laini.
Alafu ikawaje? Ndio hivyo.
Ile.
Halo.
Alo, mambo.
Poa vipi?
Fresh Nuru.
Naweza kukuona?
Muda huu
Nataka nikuone bwana.
umefikiria tuonane wapi?
Unapakumbuka pale uliponipa simu muda ule?
Ndiyo.
Nilishuka na ile njia. Sasa nipo kwa chini yake pale. Yaani ukishuka tu na ile njia nipo kwa chini yake.
Sawa, nakuja dakika moja.
Haya poa.
Okay.
Tumuone.
Mambo zenu?
Poa.
Fresh. Ni shoga yako?
Yaani rafiki yangu anaitwa Rehema.
Anaitwa Oh. Mko poa?
Poa.
Sasa mbona mmesimama hapa? Lakini si naweza kuongea na wewe kidogo eh?
Haina shida.
Mariam, kidogo. Hata kwa hapa hivi.
Niambie.
Poa. Nimefurahi kukuona tena.
Nimefurahi pia.
Kweli? Wewe ni mzuri sana.
Asante. Niambie.
Natamani ungekuwa mpenzi wangu.
Mimi tena niwe mpenzi wako? Haiwezekani.
Kwa nini haiwezekani?
Mimi bado mdogo.
Una miaka mingapi?
Nina miaka 20.
Ah bwana. Sasa ndo mdogo hivi miaka 20?
Sasa unaona mimi mkubwa?
Kwa saizi yangu bwana.
Mimi siwezi nikawa mpenzi wako. Si, kwani kuna ubaya?
Okay, sawa nimekuelewa.
Wewe ndo unaondoka baba?
We Nuru, mbona kaondoka ghafla hivyo?
Wewe acha tu.
Imekuwaje?
Hujambo mama?
Jambo baba, shikamoo.
Marahaba. Haya, tutaonana baadaye.
Haya.
Haya.
Hello.
Yes.
Mambo.
Fresh.
Uko poa?
Poa, mzima wewe?
Fresh.
Na wewe?
Mimi niko poa.
Lete news.
Sasa baadaye mimi nataka nionane na wewe jioni. Mida ya jioni hivi nataka kuonana na wewe.
Sawa. Lakini nitakukuta wapi?
Nisikilize. Baada ikifika jioni nitakupigia afu nitakuelekeza. Nitakuelekeza sehemu ambayo tutakukutana na wewe.
Sawa Nuru.
Haya poa.
Okay, bye.
Haya.
Poa, vipi?
Poa poa. Wow. Mambo shwari, mbona umechelewa sana?
Poa, vipi? Nichelewa kwa sababu naishi na baba yangu afu ni mkali. Na kutoka nyumbani lazima nione nichelewe.
Yaani nikajua labda hautakuja tena. Vipi, uko poa?
Mimi niko poa.
Umependeza.
Asante.
Nimefurahi kukuona bwana.
Nimefurahi pia.
Kweli? Au unaniiga tu?
Mimi sikuigi hivi unasema unaitwa nani vile?
Ah. Kwa hiyo mpaka jina langu hujalikumbuka bado?
Sio kama sijalikumbuka. Kwani niambia kwa jina lako?
Nilikwambia bwana babu.
Sikumbuki hata kidogo.
Kweli? Kwa hiyo hauishi mbali na hapa hivi?
Nyumbani sio mbali. Kwani wewe ni mgeni huko?
Mimi ni mwenyeji wa Tanga. Sasa kwa kipindi chote hiki na kama miaka 4 5 hivi niko Brazil, sawa? Kwa hiyo na likizo ya miezi miwili. Kwa hiyo nimekuja kutembea kwa ndugu yangu anaitwa Majogo, kwa sababu familia zangu mimi hazipo hapa. Sawa.
Okay.
Babangu na mamangu alishafariki. Ndugu wengine labda wajomba na mama wadogo na wengine wengine wapo Tanga. Kwa huku Dar es Salaam nimekuja kwa ndugu yangu.
Pole sana.
Asante.
Oh, sasa uko Brazil kuna fanya maisha gani?
Kule nimeajiriwa kwenye godown, ni dereva. Kwa hiyo kwa miezi miwili hii nina likizo, sema ngoja nije nitembee Tanzania kwa ndugu yangu anaitwa Majogo, kwa sababu familia zangu mimi hazipo hapa. Niambie.
Fresh.
Umependeza.
Asante.
Yaani jinsi ulivyo mzuri, una shape fulani. Kwa hata kama ukivaa tu simple unakaa vizuri. Na uzuri wako huu hata ukivaa gunia isio unavutia.
Sasa mimi hizo sio shida zangu.
Ah?
Haya bwana.
Yaani umefanya siku yangu leo iwe ni siku nzuri sana.
Wewe.
Serious. Nataka basi nikuoe wewe tuende tukaishi wote. Au utaki? Vipi? Mbona sikuelewi?
Mume wangu yule.
Mbona tushangaa hivi? Au kukaa hapa kuna shida?
Sio kivile.
Basi tuondoke twende sehemu nyingine tuzungumze vizuri.
Hamna. Tunaona siku nyingine, ngoja mimi niwahi nyumbani.
Ah, Nuru, kwa nini unaniacha?
Niwahi nyumbani.
Ah. Ya bongo bwana.